Habari za wakati huu mtazamaji wa TimesMajira TV, karibu sana katika News Updates na mimi ni Jacqueline Martin. Wasafiri waliokuwa wamepanda katika basi la umma katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, waliingiwa na hofu baada ya mwanaume mmoja kufa ghafla ndani ya basi hilo. Wasafiri na kondakta walitambua kuwa mwanaume huyo amekufa wakati walipojaribu kumwambia atoe njia kwa msafiri mwenzake ambaye alikuwa anataka kutoka ndani ya gari hilo, lakini hakuweza kujibu lolote lile na alionekana kupoteza fahamu. Maafisa wa Wizara ya Afya waliitwa katika eneo la tukio baada ya polisi kukataa kusafirisha mwili huo kwa hofu ya uwezekano kuwa mwanaume huyo alikuwa na maambukizi ya COVID-19. Maafisa waliupulizia dawa mwili huo wa mwanaume huyo alipokuwa ndani ya gari hilo na baadaye waliondoka nao ndani ya mfuko. Huko nchini Marekani, rais mteule wa Marekani Joe Biden amesema utawala wake utaimarisha jukumu la Marekani kama kiongozi wa dunia. Biden aliyesema hayo Jumanne wakati alipotangaza uteuzi wake wa kwanza wa baraza la mawaziri, aliposisitiza kurejesha ushirikiano wa kimataifa. Biden amemteua Antony Blinken kuwa waziri wa mambo ya nje na John Kerry kama mjumbe wa mazingira. Biden anaamini kwamba Marekani itakuwa imara zaidi ikiwa itafanya kazi kwa karibu na washirika wake. Marekani imerejea na iko tayari kuongoza dunia, alisema Biden katika hafla hiyo. Mwelekeo mpya wa sera za kigeni wa Biden unaashiria tofauti na mwelekeo wa Rais Donald Trump wa Marekani ambao ulimuweka kando na washirika wa jadi wa Marekani hasa Ulaya. Makamu wa Rais mteule Kamala Harris ameongeza kuwa Marekani iko tayari katika mapambano ya tabia ya nchi. Na huko DR Congo, waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameonya kuhusu hali ya afya ya Vital Kamerhe ambaye ni msimamizi wa wafanyakazi wa Rais Felix Tshisekedi ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 20 jela tangu mwezi Juni. Kamerhe alikutwa na hatia ya kupora zaidi ya dola milioni 50 za Kimarekani ambazo Felix alitoa kwa ajili ya mpango wake wa siku 100 madarakani. Lakini hadi sasa Vital Kamerhe na chama chake wameendelea kutupilia mbali tuhuma hizo, wakikosoa baadhi ya wanachama wa Rais Felix Tshisekedi kumzuia Vital Kamerhe asigombee katika uchaguzi wa mwaka 2023 kama walivyokubaliana katika uchaguzi wa mwaka 2018. Ni miezi mitatu sasa tangu Vital Kamerhe alazwe hospitalini katika hospitali moja nchini Kinshasa. Chama chake kiliomba mara kadhaa kuwa serikali muhamishe hospitali au impeleke nje ya nchi kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini waziri wa sheria hakukubali maombi hayo. Ingawa hapo jana waziri wa sheria alienda kujionea mwenyewe hali ya afya ya mshirika huyu wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 20 gerezani. Kwa mujibu wa waziri wa sheria Bernard Takahishe, amesema hali ya afya ya mwanasiasa huyo maarufu nchini humo iko hatarini. Namnukuu, na amesema, "Nilienda kumwangalia Bwana Vital Kamerhe, kweli hali yake ya kiafya ni mbaya sana. Anapaswa kupata matibabu mazuri. Ikibidi kuomba asafirishwe nje ya nchi, tutajadiliana na idara ya za huduma ya afya ili tupange pamoja. Lakini kwa sasa tunafuatilia kwanza apate matibabu hapa nchini, lakini tukiona kama hakuna mabadiliko basi tutampeleka nje." Mtazamaji wa TimesMajira TV, hizo ndo habari ambazo zimetokeza katika mataifa mbalimbali. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin wa TimesMajira TV, na usisahau kuendelea kutufuatilia kwenye news updates. Nikutakie siku njema.